Sasa katika kongamano la leo tulianza kwanza na kuwekea sahihi makubaliano na kampuni ya Simba Logistics. Hawa ni wadau katika sekta ya usafirishaji na lojistiki, ya Transport and Logistics Company, ambapo chuo hiki ni cha kimkakati, ndio chuo pekee ambacho katika nchi hii kinafundisha wataalamu wa uchukuzi na usafirishaji katika mapana yake yote. Kwa hiyo MOU tuliyosaini itatuwezesha sasa kwanza walimu wetu kwenda kujifunza. Tunaweza kuwatachi mwezi mmoja mpaka miezi mitatu kwenye kampuni hii, wakaweza kuona vitu vinavyofanyika kule, na baadaye sasa wanaporudi chuoni waweze kuwafundisha wanafunzi kwenye uhalisia nini kinachotokea kwenye soko la ajira. Lakini vile vile itakuwa ni fursa kwa vijana wetu baada ya kusoma nadharia hapa chuoni waende sasa katika baadhi ya makampuni wanaokwenda. Hii Simba Logistics ni sehemu mojawapo ambapo watakwenda kupata mafunzo. Lakini naamini Simba Logistics baadaye wataweza pia kutoa internship kwa vijana wetu wa taaluma mbalimbali. Sasa katika internship ile kama ni ya miezi 6 au mwaka mmoja, itakupa fursa kuwasoma hawa wahitimu wetu wale ambao wana philosophy inayoendana na philosophy ya kampuni, baadaye wanaweza wakapewa ajira na hivyo kuleta tija kwenye kampuni ya Simba Logistics Transport. Lakini vile vile kampuni hii kawaida huwa tunataka ushindani. Mahala sehemu yote ambapo kuna ushindani ndio kunakuwa na maendeleo. Kwa wanafunzi wetu tunawahimiza wasome kwa bidii waweze kupata maarifa na ujuzi. Sasa wale wanaofanya vizuri sana huwa ni vizuri mkawapa motisha kwa kuwapa zawadi. Sasa tuna zawadi ambazo chuo huwa kinatenga katika bajeti yake kuwapa wanafunzi wanaofanya vizuri, lakini tunaomba pia makampuni kama Simba Logistics na makampuni mengine yaweze pia kutoa chochote kwa ajili ya kuwapa motisha vijana waliofanya vizuri. Sasa maana yake ni kwamba kwa mfano walioko mwaka wa pili ambao mwakani wanaingia mwaka wa tatu, au walioko mwaka wa tatu wanaosoma, wakiona kwamba labda Simba Logistics ametoa zawadi hii na hii na hii, basi kijana anaanza kujipanga kwamba na mimi naiwania zawadi. Kuna makampuni yanatoa internship moja kwa moja kwamba kijana aliyefanya vizuri kwenye maeneo haya na haya na haya tunampa internship ya miezi 6, miezi 3, miezi 6. Kwa kijana anapokuwa anasoma katika masomo yake anapambana afanye vizuri ili aweze kupata internship ambayo ni mlango sasa kwenda kwenye ajira. Lakini siku ya leo pia tunatambua mbali ya kuwapa vijana waliofanya vizuri zawadi, lakini vile vile tuna wastaafu, tutawashika mkono, wametufanyia kazi kwa zaidi ya miaka 30, wamechangia kwa kiasi kikubwa kufikisha chuo kilipofika. Lakini vile vile kuna wanataaluma ambao walikuwa masomoni ndani na nje ya nchi. Kwenda kusoma shahada ya uzamili na uzamivu sio kazi rahisi. Kwa hiyo wale ambao wanafanikiwa kumaliza masomo yao, basi pia chuo kinawakaribisha na kuwapa zawadi kidogo kuonyesha shukurani na kuwapongeza kwamba wameweza kufanya kazi kwa kijasiri. Lakini pia chuo tunahamasisha sana kwamba matokeo tafiti ni lazima yawafikie walengwa, kwa maana lazima watoe machapisho. Kwa sababu kama ukifanya tu utafiti wako umepata matokeo mazuri sana ya utafiti, lakini kama hujayaweka kwenye jarida ambalo sasa na mlengwa akasoma, huu utafiti wako utakuwa hauna maana yote. Kwa hiyo tunawapongeza pia wanataaluma wetu ambao wametoa machapisho katika majarida ya ndani na nje ya nchi. Kwa ndio siku ya leo. Lakini vile vile kwenye kongamano hili wanapokuwa wamekutana huwa wanachagua mada ya kuzungumza. Sasa leo hii tuna wazungumzaji mahiri watatu. Mmoja anatoka chuo chetu cha sayansi ya bahari Dar es Salaam, Dr. Tumaini. Halafu tuna mzungumzaji mwingine anatoka Mamlaka ya Bandari Tanzania, Dr. Alois Nziku. Lakini vile vile tuna mzungumzaji mwingine kutoka kampuni ya meli Mwanza, Bwana Aslem. Kwa hiyo hawa wazungumzaji watatu wanadadavua fursa zilizopo na changamoto zilizopo kwenye uchumi wa bluu. Kwa hiyo Dr. Tumaini Gurumo anazungumzia umuhimu wa elimu, utafiti katika masuala ya uchumi wa bluu. Ni lazima tuwekeze kuzalisha rasilimali watu ambao sasa hao ndio wataweza kutusukuma kwenda huko. Lakini huyu mzungumzaji wa kutoka Mamlaka ya Bandari Tanzania, katika uchumi wa bluu tuna masuala ya miundombinu, sababu kuna meli kama za uvuvi au meli zinazobeba mizigo lazima zianzie kwenye bandari na ziishie kwenye bandari. Kwa hiyo atakuwa anazungumzia namna ambavyo serikali imejipanga na TPA kwa ujumla Kuweka hii miundombinu katika kupokea uchumi wa bluu. Lakini sasa uchumi wa bluu pia una ule upande wa transport logistics au kwa maana ya shipping yenyewe. Kwa kampuni ya huduma za meli sasa hivi inatoa huduma zake kwenye maziwa yetu makuu, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, lakini wamejipanga pia sasa kuanza kutoa huduma za usafiri wa meli katika bahari ya Hindi. Sasa hii ni sehemu ya uchumi wa bluu, japo yako maeneo mengine. Sisi kama watu wa usafirishaji, hiyo ndio sehemu kubwa inayotuhusu, lakini wapo watu wa uvuvi, wako watu wa madini, wako watu wa oil na gesi, wako watu wa utalii katika tasnia nzima ya uchumi wa bluu.